Leo tutaomba Mungu atawale katika kila eneo la maisha yetu. Leo utaomba Mungu atawale katika kila eneo la maisha yako. Utaomba Mungu atawale katika kila eneo la maisha yako. Kila kitu ulicho nacho, mkabidhi Bwana Yesu atawale. Chochote ambacho uko nacho, umkabidhi Bwana Yesu atawale. Chochote ambacho uko nacho, mkabidhi yeye atawale. Iwe ni familia, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, chochote ambacho uko nacho, tutaenda leo kumkabidhi Bwana Yesu. Tutaenda kumkabidhi Bwana Yesu. Na nitakuonyesha faida kadhaa wa kadhaa ambazo utakapomkabidhi Bwana Yesu nini kitatokea. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa na struggle navyo, unahangaika navyo, unapambana ili uvuke na kadhalika. Kwa nini unashindwa kuvuka? Kwa sababu tu hujaamua au hujathubutu kumkabidhi Bwana Yesu. Na kama ukimkabidhi Bwana Yesu hizo changamoto zako, ukimkabidhi Yesu ndoa yako, afya yako, elimu yako, kazi yako, biashara yako, shamba lako, chochote ambacho uko nacho, ukimkabidhi Bwana Yesu utauona mkono wake. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo utaombea kila eneo la kazi. Kila eneo la kazi utaombea, utamkabidhi Bwana Yesu. Kila eneo la kazi utamkabidhi Bwana Yesu. Kwa hiyo mkabidhi kazi zako zote, sio moja, no, kazi zako zote. Kwa ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yote itafanikiwa. Ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yako yote itafanikiwa. Ukimkabidhi Bwana Yesu kazi zako zote na mipango yako yote itafanikiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 16 mstari wa 3. Biblia inasema katika Methali 16 mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tazama neno la Mungu linachosema katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 13. Kwa hiyo iwapo utakapomkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika. Ukisoma tafasiri ya Biblia Habari Njema imetumia lugha rahisi sana kwenye mstari huo wa Mithali 16 mstari wa 3. Biblia Habari Njema inasema hivi katika Mithali 16 mstari wa 3, inasema mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Tazama hiki kitu. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi zako. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako. Mwekee, mwanake mpatie, mkabidhi Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa maana yake faida tunaiona, faida ya kwanza, utakapomkabidhi Bwana Yesu, utakapomwekea Bwana Yesu kazi yako, mipango na kadhalika, anasema hivi, nayo mipango yako itafanikiwa. Na watu wengi mipango yao inagoma kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamehold hivyo vitu wenyewe. Narudia tena, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye mambo ambayo wanayafanya kwa sababu hawajamkabidhi Bwana Yesu kazi zao. Hawajamkabidhi Bwana Yesu biashara zao. Hawajamkabidhi Bwana Yesu ndoa zao. Hawajamkabidhi Bwana Yesu mambo yao. Kwa hiyo mipango yako itafanikiwaje kama hujamkabidhi Bwana Yesu? Kwa kwenye Mithali 16 mstari wa 3, Biblia Habari Njema inasema mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa ili mipango yetu ifanikiwe, ni lazima tumkabidhi Bwana Yesu kazi zetu, atawale yeye. Kuna faida kubwa sana kufanya kazi, kumkabidhi Bwana Yesu kazi zako. Kwa kuna faida kubwa sana kumkabidhi Bwana Yesu kazi zako. Kwa maana unapomkabidhi Bwana Yesu, maana yake ufanyi kazi peke yako, utafanya na yeye Bwana. Kwa hiyo unafanya na yeye Bwana. Kwa hiyo tutaomba, tutamwambia Bwana Yesu namna hii: Ee Bwana Yesu, asante kwa kunipa kazi hii. Kwa utamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kazi yako. Kwa kabla tujaanza kumkabidhi Bwana Yesu kazi zetu, biashara zetu, mifugo yetu, ndoa zetu na kadhalika, utamshukuru kwanza Bwana Yesu kwa kazi hiyo. Utamshukuru Bwana Yesu kwa biashara hiyo. Utamshukuru Bwana Yesu kwa mifugo yako, kwa ndoa yako na kila kitu, kwa elimu yako na kadhalika. Utamshukuru Bwana Yesu kabla ya kumkabidhi. Kwa tutachukua time kumshukuru kwa yoyote ambayo Mungu ametupatia. And then tukimaliza kumshukuru, tunamwambia Yesu, ninakukabidhi kazi hii, biashara hii na kila kitu nilicho nacho, Utawale wewe peke yako. Tutamwambia namna hiyo. Kwa hiyo tutamkabidhi yeye, alafu tutampa Bwana Yesu atawale kila kitu ambacho tuko nacho. Ndio tutasimamia hiyo Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3. Tutasimamia hiyo. Pia utaomba kwa ujumla sasa. Pointi ya pili, utaomba kwa ujumla, maana yake ombea kila eneo la maisha yako. Namba 1, tumeona tumkabidhi Bwana Yesu kazi na kadhalika. Lakini pointi ya pili, tutaomba kwa ujumla, maana yake tutaombea kila eneo la maisha yetu. Tutamkabidhi Bwana Yesu kila eneo la maisha yetu, tutamkabidhi yeye atawale yeye, ndoa zetu, elimu yetu, afya, kila eneo tutamkabidhi Bwana Yesu. Kila eneo tutamkabidhi Bwana Yesu, kila eneo. Kwa hiyo sasa ukisoma kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, Zaburi ya 37 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Biblia inasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa hiyo ukimkabidhi Bwana njia yako na ukamtumaini naye atafanya. Lakini kwa nini hatujaona Bwana amefanya kwa maisha yetu? Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza, hatujamkabidhi. Hujamkabidhi njia zako, hujamkabidhi kazi zako. Mbili, hujamtumaini. Lakini kama ukimkabidhi na ukamtumaini, naye atafanya. Kwa maana yake ukiangalia, anasema umkabidhi Bwana njia yako. Njia yako maana yake nini? Maana yake ni kila kitu ukifanyacho. Kwa anasema umkabidhi Bwana kila kitu ukifanyacho, pia umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Njia yako maana yake ni kila kitu ukifanyacho. Tafasiri ya New Living Translation imetumia maneno mazuri katika mstari huo. Anasema commit everything you do to the Lord. Trust him and he will help you. Kwa commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Kwa kila kitu kikomiti kwake, commit everything, weka kwake, mkabidhi yeye kila kitu. Everything you do, everything you do, kila kitu kifanyacho. Ametumia neno everything you do, commit to him. Everything you do, everything, kila kitu kifanyacho, mkabidhi yeye. Commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Naye atakusaidia. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni kwamba mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini naye atakusaidia. Ni mambo mawili tu ya kufanya hapa, kumkabidhi Bwana kila kitu na kumwamini yeye. Ukifanya hivi, yeye atafanya. Kwa ukimkabidhi yeye na ukamwamini, ukamtumaini, naye atafanya. Na mkabidhi Bwana maisha yako, biashara yako, ndoa yako, tutaombea maeneo yote. Kumkabidhi Bwana, tutamkabidhi Bwana maisha yetu, biashara zetu, ndoa zetu, chumba wetu, watoto wetu, waume zetu, wake zetu, masomo yetu, afya zetu, nyumba zetu na kadhalika. Naye Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tutamkabidhi kila eneo, kila eneo tutaliombea. Kwa hiyo tutamwambia Bwana Yesu, nakukabidhi kila kitu nilicho nacho. Kila kitu nilicho nacho ninakukabidhi wewe. Kwa hiyo tutamwambia Bwana Yesu, ninakukabidhi kila kitu nilicho nacho. Ninakukabidhi kila kitu nilicho nacho. Ninakukabidhi wewe, utawale wewe peke yako Bwana wangu. Tutaomba namna hiyo. Kwa maana neno lako linasema, nikikukabidhi kila kitu nilicho nacho na kukutumaini wewe, utanisaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutaomba namna hiyo. Ukisoma Zaburi ya 55 mstari wa 22, mstari wetu pendwa pia, inasema umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata muacha mwenye haki aondoshwe. Kwa na sisi kwenye maombi yetu ya leo tutamtwika Bwana Yesu mizigo yetu yote. Tutamtwika Bwana Yesu mizigo yetu yote. Maana tukimtwisha mizigo yetu hatatuacha, atatutegemeza na hata muache mwenye haki aondoshwe. Namna hiyo. Kwa hiyo sasa kabla tujaanza kuomba, tuende mbele za Bwana, tumsifu, alafu tutaenda kumshukuru kwa hayo ambayo Bwana Yesu ametupatia kwa ajili ya kazi, alafu tukishamaliza kumshukuru tutaenda kumkabidhi sasa. Na kabla tujaanza kuomba, nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa na haujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, tuombe sala hii ya toba pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe, unitakase na kuniosha kwa damu yako.
Bwana Yesu, ninaamini kwamba wewe ni Mwokozi. Ulikuja duniani, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka. Ninaamini Bwana Yesu uko hai, na ninakiri kwa kinywa changu wewe ni Bwana. Karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukatawale kila kitu changu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu, na utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha ambao utakusaidia katika safari yako ya wokovu. Kwa Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Na unaweza ukatafuta Biblia kama hauna, au upo nchi ambayo ni ngumu sana kupata Biblia, unaweza ukaenda Play Store au App Store ukadownload na ukawa unajisomea. Nenda Play Store au ukaenda App Store ukadownload na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Unahitaji neno la Mungu ili uweze kukua rohoni. Unahitaji neno la Mungu ili uweze kukua rohoni. Sasa twende tukaombe sasa, tumsifu Bwana Yesu, tumwabudu, alafu tutaenda kwenye prayer point zetu ambazo tunazoombea siku ya leo. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mwambie namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Katika jina lipitalo majina yote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina lipitalo majina yote, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna jemedali kama wewe, hakuna jemedali kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna jemedali kama wewe, hakuna, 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 hakuna. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Mwambie namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe Jehova, Jehova, Jehova. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Ranto kobra kaje kete karaba, rakata karaba, rakata kashaka, rakata karaba, rabakashakataka. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hayupo, hayupo, hayupo kama wewe, hakuna. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Ninakusifu wewe Bwana, ninakusifu wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakusifu Jehova, ninakusifu Jehova Shama. Ninakusifu wewe Jehova, ninakusifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Jehova Shama, ni wewe Jehova Shama. Hakuna mwingine, hakuna mwingine anayestahili sifa, ni wewe. Hakuna mwingine anayestahili sifa, ni wewe. Hakuna mwingine anayestahili sifa, ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana Mungu unayestahili sifa, ni wewe Bwana Mungu unayestahili sifa, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, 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 katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu unastahili sifa, Mungu unastahili heshima. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze kimya mama yangu, usinyamaze kimya baba yangu. Endelea kumsifu, mwambie Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, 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 katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe, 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 ni wewe. Rakatabo, rakashakataba, Rokotabashanta kabora, lakatabakozo kobrande kajika, robokoja katakarabashata. Yesu ni wewe, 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 ni wewe Jehova, ni wewe Jehova. Yesu ni wewe Jehova, hakuna Mungu kama wewe, ni wewe, ni wewe. Unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili utukufu, ni wewe tu, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana hakuna mwingine. Wewe sema tu namna hiyo, mwambie Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana hakuna mwingine isipokuwa ni wewe, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Jehova ni wewe, Jehova ni wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Jehova Shama, katika Jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yesu, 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 Yesu. Mwambie namna unavyompenda sasa, mwambie namna unavyompenda. Mwambie Yesu, ninakupenda wewe. Mwambie namna hiyo, mwambie Bwana Yesu ninakupenda wewe, Bwana Yesu ninakupenda wewe, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda. Mwambie Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, hakuna Mungu kama wewe, nakupenda Mungu wangu mzuri, ninakupenda Mungu wangu mzuri. Endelea kumpenda, endelea kumpenda, mwambie Yesu nakupenda. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Ninakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda rafiki yangu mzuri. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakupenda, nakupenda, nakupenda. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda. Mwambie namna unavyompenda mama yangu, mwambie, mwambie, mwambie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tell him, tell him, mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ranto koraba raboko zakata bakora lekete bekozoto bokonta barobo santa rabokota bakoze kete bekozotoya likapozo konte bekoto bokozete bekozotora lida bokozante kaboko zakatabora merobo konta karabazo konte lida roboko zakata karabo kojiete kanso kobro kote kara meraboko zakata koje keta borabashokota likataka joko brankajika, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakupenda Mungu wangu mzuri, ninakupenda Mungu wangu mzuri, ninakupenda Mungu wangu mzuri, katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Mungu wangu mzuri, nakupenda rafiki yangu mpenzi Yesu Kristo. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Katika jina la Yesu Kristo. Rabashokota barabayada nekataka jeketebe koroboshata marabokoja katakaraba rabokoza katabokorabajia tarabakota paraba rabokoja katakarabashaka rabokoja katakarabokoji katakaraba merabajia tabokorabajita karabokota rakoja kataka. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Endelea kumwambia namna hiyo, endelea kumwambia namna hiyo. Unapomweleza namna unavyompenda, mweleze namna unavyompenda. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda. Mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie Yesu nakupenda kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Yesu nakupenda, Yesu wangu mzuri. Ninakupenda kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Nakupenda Yesu wangu mzuri. Ninakupenda Yesu wangu mzuri kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu, kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu, kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Ninakupenda Mungu wangu mzuri. Yesu nakupenda. Jesus I love you. Jesus I love you. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie namna unavyompenda, mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda. Chukua muda wako mwingi kumwambia namna unavyompenda. Kabla ya kuomba hitaji lolote, usiombe kwanza mahitaji, wewe mwambie namna unavyompenda, mwambie, gusa moyo wake, gusa moyo wake, mwambie nakupenda Yesu wangu, nakupenda rafiki yangu, nakupenda mpenzi wa moyo wangu. I love you Jesus. Ukiweza kumkisi, mkisi tu, mwambie Jesus I love you, I love you Jesus, I love you Jesus. Ukiweza kumkisi, mkisi tu, mwambie Nakupenda, nakupenda Mungu wangu mzuri, nakupenda rafiki yangu mzuri, ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Mungu wangu mzuri, ninakupenda rafiki yangu mpenzi, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakupenda baba yangu, ninakupenda baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Mungu wangu mzuri. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda, mwambie Yesu nakupenda kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, kutoka ndani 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 kabisa ya moyo wangu. Ninakupenda, nakupenda, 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 nakupenda. I love you, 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 I love you. Jesus, I love you. Mwambie namna unavyompenda. Endelea kumwambia namna unavyompenda. Usiombe mahitaji mengine, usiombe mahitaji mengine. Endelea kumwambia namna unavyompenda. Endelea kumwambia namna unavyompenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie namna unavyompenda, mwambie namna unavyompenda katika jina la Yesu Kristo. Mwambie namna unavyompenda katika jina lipitalo majina yote. Wewe Bwana ni Bwana, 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 katika jina la Yesu Kristo. Rabokoja katabakorabajia rabokota pashokobokota pasotoboraba rakatabakozokobokota pashokota rabokoja katakaraba merabokoja katakarabokojakataraba merabokoja katakarabo shanta merabajoko brankatabakoja kataba. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Yesu wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie namna unavyompenda, jieleze mbele zake, mweleze namna unavyompenda, mweleze namna unavyompenda. Love him, love him, love him, love him, love him, love him. Endelea kumpenda, endelea kumpenda. Mwambie namna unavyompenda, mweleze, jieleze mbele zake, mwambie namna unavyompenda, mwambie, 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 mwambie Yesu nakupenda, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Usinyamaze kimya, mwambie, mwambie, mwambie. Haya maombi sio ya kunyamaza kimya, haya maombi sio ya kusikiliza, haya ni maombi ya kuomba. Mwambie, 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 usiombe hitaji jingine. Wewe mwambie tu namna unavyompenda Bwana Yesu. Mwambie Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, ni wewe tu uliyejaa ndani ya moyo wangu, ni wewe tu uliyejaa ndani ya moyo wangu, ni wewe tu Yesu uliyejaa ndani ya moyo wangu. Ninakupenda Yesu wangu mzuri, ninakupenda Yesu wangu mzuri, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Yesu wangu mzuri, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia namna hiyo, namna unavyompenda. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda katika jina la Yesu Kristo. Marabokoja kataba merabakoza kataba korobo shata rabokoja kataba koza tabarabo merabakanta kabarobo shakataba rakatabokoja katabakata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, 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 katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ninakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, katika jina lipitalo majina yote. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina lipitalo majina yote. Yesu, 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 ninakupenda, nakupenda, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabashokotapashata rabashokotapashokotopokojata rakataka jokobranka shokobrada yokojita paroto kozanta kaba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda Mungu wangu, nakupenda Yesu wangu mzuri, ninakupenda Yesu wangu mzuri, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, ninakupenda kutoka ndani ya moyo wangu, nakupenda Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina lipitalo majina yote.
Katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Yesu ninakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu nakupenda, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, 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 katika jina lipitalo majina yote. Ninakupenda Mungu wangu mzuri, ninakupenda Mungu wangu mzuri. Mwambie namna hiyo unavyompenda, mwambie, chukua muda wako kidogo, mwambie namna hiyo. Usiombe jambo lolote, usiombe kwanza chochote. Wewe mwambie tu namna unavyompenda. Take your time, take your time, take your time. Chukua muda wako, mwambie namna unavyompenda. Mwambie Yesu, I love you, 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 I love you. Ukiweza kumkiss, you just kiss him. Mwambie Yesu nakupenda, mwali Jesus I love you. Yesu nakupenda Mungu wangu mzuri, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kuna mama mmoja alienda kwa Yesu akafika akaanguka miguuni pake, akaanza kuibusu miguu ya Yesu, anaifuta na kuiosha kwa nywele zake. Aliugusa moyo wa Bwana Yesu. Nawe mwambie namna unavyompenda, elezea upendo wako kwake. Mwambie Bwana Yesu, I love you, nakupenda Mungu wangu. Jesus, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Twende kuombea prayer point. Prayer point yetu sasa. Tunaenda kuomba Mungu akatawale katika kila eneo la maisha yetu. Tunaenda kuomba Mungu akatawale kwenye kila eneo la maisha yetu. Lakini kabla tujaanza kumwambia Bwana Yesu atawale kwenye kila eneo la maisha yetu, tumshukuru kwanza kwa kila jambo alilotenda kwenye maisha yetu. Tumshukuru kwa biashara, tumshukuru kwa kazi aliyotupatia, tumshukuru kwa mifugo, tumshukuru kwa ndoa, tumshukuru kwa elimu, tumshukuru kwa afya njema, kwa kila kitu alichotupatia. Tumshukuru kwa uhai, tumshukuru kwanza, ndio tutaenda kuomba atawale kwenye kila eneo la maisha yetu. Twende sasa tukaombe, tuomba, omba, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu tawala kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu tawala kwenye kila eneo la maisha yangu. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu utawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Utawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya kazi hii, ninasema asante kwa ajili ya biashara hii, ninasema asante kwa ajili ya mifugo hii, ninasema asante Bwana Yesu. Mshukuru, mwambie Bwana Yesu asante. Asante, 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 asante. Asante kwa ajili ya kazi hii, asante kwa ajili ya elimu hii. Mshukuru kwanza, mshukuru kwanza, mshukuru kwanza, mshukuru kwanza. Mshukuru kwanza, mshukuru kwanza, mshukuru kwanza. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, mshukuru kwa ajili ya hiyo kazi, hata kama kazi hauna. Mshukuru hata kwa hiyo elimu aliyokupatia na vyeti vyako. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa elimu hii ulionipatia. Asante Bwana Yesu kwa elimu hii. Asante Bwana Yesu kwa elimu hii. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia asante, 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 asante. Katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru, mwambie Bwana Yesu asante, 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 asante. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru, mwambie Yesu asante, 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 asante. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru Yesu. Asante kwa kazi hii. Asante kwa kazi ambayo umenipa. Kabla hujamkabidhi Bwana Yesu, mwambie Yesu asante kwa kazi ambayo umenipatia. Asante kwa ajili ya biashara hii. Asante kwa ajili ya mifugo hii. Asante kwa ajili ya shamba hili. Asante kwa ajili ya nyumba yangu. Asante kwa ajili ya ndoa yangu. Asante kwa ajili ya uchumba wangu. Asante kwa ajili ya watoto wangu. Mshukuru kabla hujaenda kuomba kwa ajili ya watoto wako. Mshukuru kwanza, mshukuru kwanza. Chukua muda wako kwanza, mshukuru, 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 mshukuru. Katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru, endelea kushukuru kwanza, endelea kushukuru kwanza. Take your time, take your time, take your time. Katika jina la Yesu Kristo. Take your time, take your time, take your time. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, mshukuru, mshukuru. Mwambie Yesu, asante kwa kazi hii, asante kwa kunipa kazi hii, asante kwa kunipa kazi hii, asante kwa kunipa elimu hii, asante kwa kunipa biashara hii. Usiwe mtu wa malalamiko, nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Usiwe mtu wa malalamiko hata kama kazi hajakupatia. Wewe mshukuru kwanza, mshukuru kwa ajili elimu, kwa kupatia hiyo degree, kwa kupatia hiyo diploma. Mshukuru, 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 mshukuru. Kabla hujaenda kulalamika kwa ajili ya biashara, juu ya biashara yako kwamba upate wateja na 1 2 3 4. No, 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 usilalamike kwanza. Mshukuru kwa ajili ya kukupa hiyo biashara. Mshukuru kwa ajili ya kukupa hiyo biashara. Mshukuru, mshukuru, mshukuru kwa kukupa mtaji. Mshukuru. Wengi wanatafuta mtaji lakini hawajapata, lakini wewe Mungu amekupa mtaji. Mshukuru, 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 mshukuru. Unatafuta residence permit za nchi fulani, mshukuru kwanza kwa Mungu kukupa nafasi ya kwenda kwenye nchi hiyo. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji Bwana Yesu aonekane kwenye interview yako. Unahitaji Bwana Yesu aonekane kwenye interview. Mshukuru kwanza kwa ajili ya interview hiyo. Mshukuru kwa ajili ya interview hiyo. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya interview hii. Asante Bwana Yesu kwa sababu nimeitwa kwenye interview. Asante, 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 asante. Kabla hujaombea ndoa yako, mshukuru kwa ajili ya mume wako, mshukuru kwa ajili ya mke wako. Shukuru, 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 shukuru. Mwambie Bwana Yesu asante kwa kunipa ndoa hii. Asante kwa kunipa mchumba mzuri huyu. Asante kwa kunipa mume mzuri huyu, japokuwa na madhaifu yake. Mwambie tu Yesu, asante kwa kunipa mume mzuri huyu. Asante kwa kunipa mke mzuri huyu. Endelea kumshukuru, mwambie Yesu asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Kabla hujaomba atawale, kabla tujamkabidhi, mshukuru kwanza, mshukuru kwanza, mshukuru kwanza. Mwambie Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Katika jina la Yesu Kristo. Asante, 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 asante. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Unahitaji uzao wa tumbo, unahitaji watoto. Kabla hujaomba watoto, mshukuru kwanza. Kabla hujakabidhi uzao wa tumbo lako, mshukuru kwanza. Mshukuru kwa ajili ya ndoa yako. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante kwa kunipa mume huyu. Asante kwa kunipa mke huyu. Kabla ya watoto, mshukuru kwanza kwa kukupa ndoa hiyo, kwa kukupa mume mzuri huyo, kwa kukupa mke mzuri huyo. Mwambie Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa kunipa mume mzuri. Asante kwa kunipa mke mzuri. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Asante, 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 asante. Mshukuru kwa elimu yako kabla hujaomba kufaulishe, akusaidie kwenye masomo yako. Mshukuru kwa kukupa elimu hiyo, mshukuru kwa elimu hiyo, mshukuru hata kwa kulipa school fee. Mshukuru, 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 mshukuru kwa elimu hiyo, mshukuru, mshukuru kwa kupata nguvu za kuweza kusoma. Mshukuru, mshukuru, mshukuru kwa kukupa afya njema. Mshukuru, mshukuru, mshukuru. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante Bwana Yesu kwa kunipa afya njema. Bwana Yesu asante, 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 asante. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Kabla tujaomba atawale, kabla tujaomba atawale, mshukuru kwanza. Chukua dakika chache hizi, mshukuru, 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 mshukuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa atawale kwenye kila eneo la maisha yako. Omba sasa atawale kwenye kila eneo la maisha yako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba ukatawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninaomba ukatawale kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Tawala, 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 tawala. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Jehova katawale. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu atawale kila eneo Eneo la maisha yako. Bwana Yesu atawale kila eneo la maisha yako. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Utawale, utawale, utawale. Ni wewe tu Bwana Yesu katawale, ni wewe tu Bwana Yesu katawale. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya baba yangu, usinyamaze kimya mama yangu. Mwambie Bwana Yesu akatawale kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akatawale kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu akatawale kwenye kila eneo la maisha yako katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba baba yangu, endelea kuomba baba yangu, endelea kuomba mama yangu, mama yangu endelea kuomba, binti endelea kuomba, kijana endelea kuomba. Huu ni wakati wetu wa kuomba, huu ni wakati wetu wa kuomba, huu ni wakati wetu wa kuomba, si wakati wa kulala. Amka omba, amka, amka, amka omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Tembea chumbani kwako, tembea sebuleni kwako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukatawale kila eneo la maisha yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu, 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 ukatawale kila eneo la maisha yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu katawale. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Mwambie Bwana Yesu atawale kila eneo la maisha yako mama yangu, kila eneo la maisha yako mama yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu tawala, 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 tawala kila eneo la maisha yangu, tawala, ukawe kiongozi wangu, ukawe kila kitu kwangu. Tawala wewe, tawala wewe, tawala wewe, tawala wewe, tawala wewe. Nisiwe mimi tena, bali ni mimi katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana. Endelea kumwambia Bwana tawala, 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 tawala katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Rabo konta parabanto kompante kazoko brande kata rabokota pashoko bokota rabokoza katakaya rakotoko jeketaka rabokota berabazoko bokota parobozita baronta katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tawala, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu utawale, Bwana Yesu utawale, Bwana Yesu utawale, katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukatawale kila eneo la maisha yetu, ukatawale, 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 ukatawale katika jina la Yesu Kristo. Rankoto bokoza katakaraba robokoja katabashoko branda rabakajoko bokota bashaka rabokota bashaka tabo merabajika parobo shanta katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale kila eneo la maisha yetu, katawale wewe, ukatawale wewe Jehova, katawale, Jehova katawale, Jehova katawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, ukatawale kila eneo, kila eneo, kila eneo, katawale wewe, kila eneo katawale wewe, tawala, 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 kila eneo katawale wewe Bwana, kila eneo katawale wewe Bwana, kila eneo katawale wewe Bwana. Endelea kumwambia namna hiyo, endelea kumwambia namna hiyo, mwambie Bwana kila eneo katawale wewe, eneo la kazi ukatawale wewe, eneo la kazi ukatawale wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie kazi ni kwako akatawale, kazi ni kwako akatawale, iwe ni kazi ni kwako akatawale. Mwambie Bwana Yesu ukatawale kwa kila eneo la maisha yangu, iwe ni kazini kwangu, ni wewe tu Jehova ukatawale, ni wewe tu Jehova ukatawale, ni wewe tu Jehova ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala ofisi yangu, bali ni wewe tu Jehova ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala elimu yangu, bali ni wewe tu Bwana Yesu ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala ndoa yangu, bali ni wewe tu Bwana Yesu ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala moyo wangu, bali ni wewe tu Bwana Yesu ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala afya yangu, bali ni wewe tu Yesu ukatawale. Nguvu za giza zina mamlaka kutawala nyumba yangu, bali ni wewe Yesu katawale. Wewe Yesu katawale, wewe Yesu katawale, wewe Yesu katawale, wewe Yesu katawale, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukatawale, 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 ukatawale. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mekata korabajia tabaraba, merabakota pashoko rabajia tarando, rabokoza katakarabo, merabakasha katakataba, rabokoja katabokoraba, merabajia parobo konsa katabarobo, merabakasha katakarobo kojita robo, meraba konso kota barobo kojiata, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale wewe, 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 Yesu katawale wewe. Ni wewe peke yako Jehova katawale, ni wewe peke yako Jehova katawale, ni wewe peke yako Jehova katawale. Ukatawale Bwana Yesu, ukatawale Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu katawale. Magonjwa yana mamlaka kutawala kwenye mwili wangu, magonjwa yana mamlaka kutawala kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana Yesu katawale, wewe Bwana Yesu katawale, Yesu katawale, Yesu katawale. Mafarakano yana mamlaka kutawala ndoa yangu, mafarakano yana mamlaka kutawala uchumba wangu, mafarakano yana mamlaka kutawala familia yetu, mafarakano yana mamlaka kutawala nyumba yangu, mafarakano yana mamlaka, bali ni wewe tu Bwana Yesu katawale, bali ni wewe tu Bwana Yesu katawale, wewe Bwana Yesu katawale. Yesu, roho za madeni hazina mamlaka kutawala maisha yangu, roho za madeni hazina mamlaka kutawala maisha yangu, roho za madeni hazina mamlaka kutawala maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Bali wewe Kristo ukatawale maisha yangu. Roho za kukataliwa hazina mamlaka kutawala maisha yangu, roho za kukataliwa zina mamlaka kutawala maisha yangu, roho za kukataliwa zina mamlaka kutawala maisha yangu. Omba namna hiyo, sema roho za kukataliwa hazina mamlaka kutawala maisha yangu, bali Kristo Bwana Yesu katawale maisha yangu, bali kibali chako Bwana Yesu katawale maisha yangu. Roho za kukataliwa, roho za kuchukiwa, roho za kuonewa, roho za kudhalilishwa, roho za kufedheheshwa, roho za kuaibishwa hazina mamlaka, hazina mamlaka kutawala maisha yangu, hazina mamlaka kutawala maisha yangu, hazina mamlaka kutawala maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni divorce haina mamlaka kutawala ndoa yangu, divorce haina mamlaka kutawala ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ulevi hauna mamlaka kutawala maisha yangu, hauna mamlaka ulevi kutawala maisha yangu, bali Kristo Yesu tawala maisha yangu, Kristo Yesu tawala maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema hayo maroho hayana mamlaka, hayo maroho hayana mamlaka ya kutawala maisha yako. Hilo giza lina mamlaka ya kutawala maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nuru yako ikatawale, nuru yako ikatawale kwenye kila eneo la maisha yangu, nuru yako Jehova ikatawale. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, nuru yako ikatawale, nuru yako Bwana Yesu ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako Bwana Yesu ikatawale. Giza lina mamlaka ya kutawala maisha yangu, giza lina mamlaka ya kutawala maisha yangu, bali nuru ya Kristo Bwana Yesu ikangaze katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako Bwana Yesu ikatawale, nuru yako Bwana Yesu ikatawale. Giza halina mamlaka kutawala kwenye ndoa yangu, giza halina mamlaka kutawala kwenye uchumba wangu, giza halina mamlaka kutawala kwenye ujana wangu, giza halina mamlaka kutawala kwenye afya yangu, giza halina mamlaka kutawala kwenye biashara yangu, giza halina mamlaka kutawala kwenye elimu yangu, giza halina mamlaka kutawala maisha ya mke wangu, giza halina mamlaka kutawala maisha ya mume wangu, giza halina mamlaka kutawala wazazi wangu, giza halina mamlaka ya kutawala mabibi zangu na mababu zangu, katika jina la Yesu Kristo. Giza halina mamlaka, hilo giza halina mamlaka, bali nuru ya Kristo ikatawale, nuru ya Kristo ikatawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale biashara yangu, biashara yangu itawale na nuru ya Kristo. Bwana Yesu, nuru yako ikatawale kwenye biashara yangu, nuru yako ikatawale kwenye biashara yangu. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba nuru ya Kristo ikatawale kwenye kila eneo la maisha yako. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo. Endelea kuomba namna hiyo, omba, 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 omba. Nuru ya Kristo ikatawale, nuru ya Kristo ikatawale kwenye kila eneo la maisha yako. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu, nuru ya Kristo Bwana Yesu, nuru ya Kristo Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale katika jina la Yesu. Rankotoboko zakataba, rabokoja kataba sokotoba, rankataka joko brankataya, robokoja katakataba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale kwenye kila eneo la maisha yako. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale kwenye kila eneo la maisha yako. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo itawale ndoa yako, itawale uchumba wako, itawale ujana wako, itawale ubinti wako, itawale watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo ikatawale watoto wako. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale watoto wako kwa damu iliyomwagika pale msalabani.
Nuru ya Kristo itawale watoto wako. Nuru ya Kristo itawale mme wako. Nuru ya Kristo itawale mke wako. Nuru ya Kristo imtawale mchumba wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, nuru yako itawale. Nuru yako itawale. Duka lako limefunikwa na giza, wala wateja walioni. Watu wanapita hapo wala hawalioni duka lako, hawaoni biashara yako, hawaoni kwa sababu imefunikwa. We tamka tu, nuru ya Kristo itawale biashara yangu, nuru ya Kristo itawale shamba langu, nuru ya Kristo itawale, tawala, tawala, tawala uchumi wangu, tawala, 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 tawala katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo itawale, nuru ya Kristo itawale kwenye biashara yako, nuru ya Kristo itawale kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Uendelea kutamka, sema nuru ya Kristo itawale biashara yangu, nuru ya Kristo itawale biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale, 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 itawale. Nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale katika jina lipitalo majina yote. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo itawale, itawale, itawale kazini kwako. Unaona giza tu kazini kwako, uelewi hili ni lipi, uelewi chochote. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu, nuru ya Kristo Bwana Yesu, nuru ya Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Nuru ya Kristo Bwana Yesu katawale kwenye kila eneo la maisha yako. Nuru ya Kristo ikatawale, nuru ya Kristo ikatawale, nuru ya Kristo itawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Nuru ya Kristo itawale, omba namna hiyo. Nuru ya Kristo itawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, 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 iwe kwenye huduma yangu, maisha yangu. Nuru ya Kristo itawale, iwe ni afya yangu. Nuru ya Kristo itawale mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu. Nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale. Tawala, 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 tawala Jehova, tawala Jehova, tawala Jehova, tawala Jehova, tawala. You are the king, wewe ni mfalme. Tawala, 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 tawala. Nuru yako itawale, tawala, tawala, tawala. You are the king, O Lord. Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Tawala kila eneo la maisha yangu. Nimekukabidhi Bwana Yesu, tawale. Nimekukabidhi wewe, tawala, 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 tawala kila eneo la maisha yangu, tawale wewe katika jina la Yesu Kristo. Rankotoko jakatakaya rabokota bashakatakaraba raboko jakatakadaba raboko jakatakajakada. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi kazi yangu, nakukabidhi kazi yangu, nakukabidhi kazi yangu, nakukabidhi kazi yangu, utawale wewe, nakukabidhi kazi yangu, utawale wewe, nakukabidhi kazi yangu, utawale wewe, nakukabidhi kazi yangu. Endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi. Mwambie nakukabidhi kazi yangu, ukatawale wewe, ukatawale, siwe mimi tena bali ni wewe Jehova. Ukatawale, ukatawale kazini kwangu, tawala biashara yangu, tawala, tawala, tawala. Endelea kuomba, tawale, endelea kuomba, tawale, endelea kuomba, tawale katika jina la Yesu Kristo. Ni uzao wa tumbo, natafuta mtoto, weka mkono kwa tumbo lako, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nuru yako itawale kwenye uzao wa tumbo langu, nuru yako Bwana Yesu itawale kwenye uzao wa tumbo langu. Na utaona kuna kitu kinatokea kwenye tumbo lako. Weka tu mkono kwenye tumbo lako, weka mkono kwa tumboni, weka mkono tumboni, weka mkono tumboni, weka mkono tumboni, weka mkono tumboni. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, nuru yako ikatawale kwenye tumbo langu, nuru yako Jehova ikatawale kwenye tumbo langu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, nuru yako ikatawale kwenye tumbo langu, nuru yako Bwana Yesu ikatawale kwenye tumbo langu, nuru yako Bwana Yesu ikatawale kwenye tumbo langu, nuru yako Bwana Yesu ikatawale kwenye tumbo langu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, nuru yako ikatawale, nuru yako ikatawale, nuru yako ikatawale, nuru yako ikatawale kwenye kila eneo la maisha yangu. Nuru yako Jehova ikatawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakotokozakataba, nuru yako Jehova ikatawale kwenye uzao wa tumbo langu, kwenye ovari zako nuru ya Kristo ikatawale, kwenye hizo ovaries nuru ya Kristo ikatawale, kwenye hizo fallopian tubes nuru ya Kristo itawale, kwenye uterus, kwenye mfumo wa hormones, kwenye mfumo wa damu, kwenye mfumo wa mifupa, nuru ya Kristo Bwana Yesu ikatawale, itawale, tawala, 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 tawala. Nuru ya Kristo ikatawale kwenye kila eneo la maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale, nuru ya Kristo Bwana Yesu itawale kwenye uzao wa tumbo lako, kwenye uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze kimya, wala usinyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo, wala usinyamaze kimya. Kuna kunyamaza kimya. Fungua kinywa chako, omba, fungua kinywa chako, omba, omba kama utaomba tena, Omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabokosa katakaraba, rabakatakaja katakababa, rabokoja katakarabo koji katakaraba, rabokoja katakarabo koje katakaraba, morabajikatakarabo koje katakaraba, merabajoko kontakarabo jekatakarabo, rakataka jeketeka boko rabajiatakaraba, robokotaka zeketeka rabo, mantakataka boko jekatakaraba, rabokota bashakatakaraba, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, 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 tawala uzao wa tumbo la mama huyo, tawala tumbo la baba huyo, tawala tumbo la binti kijana huyo, tawala Jehova, tawala, tawala, tawala. Nuru yako ikangaze, nuru yako ikangaze, nuru yako ikangaze. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nuru yako Bwana Yesu ikangaze, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Usinyamaze kimya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wa kuomba, huu si wakati wa kulala. Amka, omba, amka, omba, amka, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi Bwana Yesu kazi yako, mkabidhi, mwambie Bwana Yesu, ninakukabidhi kazi yangu, ninakukabidhi kazi yangu, ninakukabidhi kazi yangu. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo, mwambie Yesu, ninakukabidhi kazi yangu, ninakukabidhi kazi yangu na kila kitu nilicho nacho ninakukabidhi wewe, ili utawale wewe, utawale Bwana, utawale Bwana. Nakukabidhi kazi yangu. Hiyo kazi yako sibebe mwenyewe, kazi yako sibebe mwenyewe, kazi yako sibebe mwenyewe. No, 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 no. Usibebe mwenyewe, bali mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu kazi yako, mkabidhi Bwana Yesu kazi yako, mkabidhi Bwana Yesu kazi yako, mkabidhi Bwana Yesu kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi katika jina lipitalo majina yote. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Mwambie Bwana, ninakukabidhi wewe, Bwana nakukabidhi wewe. Utawale Bwana Yesu, utawale Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mantokoraba jekete karaba, rabokoza katakaraba, roboja katakazikatarabo, merabo konte karabo konte ka, rakotaba konso koti karaba, rakota kajita karobo, merabakata kajoko brante kata, merabo koza kata karabo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Sasa na neno la katika Mithali 16 mstari wa 3. Sasa na hiyo Mithali 16 mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika, maanake mipango yako itathibitika. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Mwekee Mwenyezi Mungu, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Mkabidhi yeye nayo mipango yako itafanikiwa. Iwe ni kazini, una mipango mingi kazini, haiwezi kufanikiwa kama hujamkabidhi Bwana Yesu. Mkabidhi sasa, mkabidhi sasa, mkabidhi sasa. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi kazi yangu, nakukabidhi kazi yangu. Una mipango mingi kazini kwako, na hujui kama itafanikiwa au la. Kuna jambo tu moja la kufanya ili mipango yako ifanikiwe kazini kwako. Mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Mwambie Bwana Yesu, sasa na neno la katika Mithali 16 mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Sasa na Biblia habari njema inavyosema, mwekeeni Mwenyezi Mungu kazi yako, mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Mwekee, mkabidhi Mwenyezi Mungu kazi yako na mawazo yako yatathibitika, mipango yako itafanikiwa. Mipango yako itafanikiwa. Unahitaji mipango yako ifanikiwe, mwekee yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Una mipango mingi kwenye biashara yako na unahitaji mipango hiyo ifanikiwe, na unahitaji mipango hiyo ifanikiwe kabla ya mwaka huu hujaisha. Unahitaji mipango hiyo ifanikiwe, unahitaji mipango hiyo ifanikiwe. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mwekee yeye tu, mwekee yeye hiyo kazi yako, mwekee yeye hiyo biashara yako, mwekee yeye, mwekee yeye, kwa maana ukimkabidhi yeye, neno la Mungu linasema nayo mipango yako itafanikiwa, nayo mipango yako itafanikiwa. Mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Ukimkabidhi yeye mipango yako itafanikiwa. Kila plan uliyopanga itafanikiwa. Mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi. Una mipango mingi kwenye ndoa, una mipango mingi kwenye ndoa yako. We mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana, we mkabidhi Bwana, kwa maana ukimkabidhi Bwana mipango yako itafanikiwa. Ukimkabidhi Bwana mipango yako itafanikiwa. Endelea kumkabidhi, mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi hata maeneo ambayo sijayataja. We mkabidhi tu, we mkabidhi yeye, we mkabidhi yeye.
Mkabidhi yeye, mipango yako itafanikiwa, mipango yako itafanikiwa. We mkabidhi yeye, we mkabidhi yeye. Mwambie Bwana Yesu, ninakukabidhi biashara yangu, utawale wewe Jehova, ninakukabidhi. Kwa maneno lako nasema katika Mithali 16 mstari wa 3 kwamba nikikukabidhi kazi yangu Bwana Yesu, mipango yangu itafanikiwa, mipango yangu itafanikiwa. Na mimi natamani mipango yangu ifanikiwe, ninahitaji mipango yangu ifanikiwe, na nimejifunza siri iliyo kwenye neno lako Bwana Yesu katika Mithali 16 mstari wa 3 kwamba nikikukabidhi wewe mipango yangu itafanikiwa. Na mimi leo ninakukabidhi Bwana Yesu, kazi yangu utawale wewe, kazi yangu utawale wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Rabokota pajoko branda melapashoko bokota paraba melabakataba melabakoja kaparobo merabashoko prokota pasoko brada marabokoza katakaraba merabashoko bokota baraba yakataba shoko branda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe. Kila nilicho nacho nakukabidhi wewe, afya yangu nakukabidhi wewe, elimu yangu nakukabidhi wewe. Endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye atawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kazi hii ninakukabidhi wewe Jehova, utawale wewe peke yako. Kazi hii ninakukabidhi wewe, biashara hii nakukabidhi Bwana Yesu, kila kitu nilicho nacho ninakukabidhi wewe Bwana Yesu, utawale. Kila kitu nilicho nacho nakukabidhi wewe, utawale, ninakukabidhi wewe utawale katika jina la Yesu Kristo. Meraba koza katakaraba rabakaja katakaraba robozan katakataba rabashakatakaraba morabajekatabokoza kataba robokoja katakarobojantakarobota merabazoko bokotaba rabojakatakabora robojakatakaraba eyakatokojeketebekozokobokotea rabakozokotakaragatida jokobokozia taborabajia parobonda merabajia baramando robo zakatakaraba merabajia tabakotokozika parobo merabazukotokorabajia darabarabajaka yakatakajakatakaraba yokojanta kabrano merabajia takataba katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe. Kazi hii nakukabidhi, biashara hii nakukabidhi, vyeti vyangu nakukabidhi. Mkabidhi hata vyeti vyako. Umeomba kazi na kuomba kazi na kuomba kazi. Mwambie Bwana Yesu, kazi ya vyeti hivi nakukabidhi, nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe, kwa sababu Yesu umesema tukikukabidhi kazi zetu na mipango yetu itafanikiwa. Bwana Yesu, nakukabidhi vyeti vyangu, utawale wewe Jehova, utawale wewe Bwana Yesu. Biashara yako yote unayoifanya, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, atawale yeye, atawale yeye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tuombe sasa kwa ujumla, tuombe kwa ujumla kila eneo, kila eneo tuliombee sasa kwa ujumla. Tumeombea kazi, biashara, tuombe kwa ujumla, tuombe kwa ujumla. Tumwambie Bwana Yesu, tumkabidhi Bwana Yesu kila kitu, kila kitu, kila kitu tumkabidhi yeye. Ukisoma katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, Biblia tafasiri ya New Living Translation inasema, commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Commit everything you do, commit everything you do, everything. Kabidhi kila kitu ulicho nacho, kabidhi kila kitu ambacho unachofanya, mkabidhi yeye, mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini yeye naye atafanya. Mkabidhi Bwana kila ukifanyacho, mtumaini yeye naye atafanya. Mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini naye atafanya. Mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini naye atafanya. Mkabidhi Bwana kila kitu kifanyacho, mtumaini naye atafanya. Mkabidhi sasa, mkabidhi sasa kila kitu ulicho nacho. Mkabidhi sasa maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi maisha yangu, maisha yangu yako mikononi mwako, utawale wewe, utawale wewe, utawale chochote ambacho umeplani juu ya maisha yako. Bwana Yesu atafanikisha, atafanikisha. Wewe muamini tu, yeye atakusaidia. Mwambie Bwana Yesu, maisha yangu nakukabidhi wewe, maisha yangu nakukabidhi wewe, maisha yangu nakukabidhi wewe, utawale wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nisiwe mimi tu, bali ni Kristo, bali ni Kristo, ni Kristo katika mimi, katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Endelea kumkabidhi, mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi maisha yangu, nakukabidhi maisha Yangu katika jina la Yesu Kristo. Utawale maisha yangu na kukabidhi maisha yangu, utawale maisha yangu, mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi, mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi katika jina lipitalo majina yote. Mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 Yesu. Endelea kumkabidhi yeye, endelea kumkabidhi yeye, endelea kumkabidhi yeye, endelea kumkabidhi yeye katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi, endelea kumkabidhi katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, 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 katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova, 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 katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe Jehova, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ni wewe, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakukabidhi wewe maisha yangu, utawale wewe, maisha yangu utawale wewe, maisha yangu utawale wewe. We mkabidhi yeye tu, wewe mkabidhi yeye, ndio utaona Bwana atakachofanya kwa maisha yako. Using'ang'anie chochote, usibebe chochote, gumu lolote we mkabidhi yeye, gumu lolote we mkabidhi, we mkabidhi kila kitu. Utashangaa Mungu atakachokutendea. Usiyabebe mwenyewe mama yangu, usiyabebe mwenyewe, mkabidhi yeye, utauona mkono wa Bwana. Mkabidhi yeye, utauona mkono wa Bwana. Mkabidhi yeye, utauona mkono wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana. We mkabidhi yeye, utauona mkono wake. Mkabidhi yeye, utauona mkono wake. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi, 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 mkabidhi biashara zako. We mkabidhi yeye, we mkabidhi biashara yako. Utaona show ya Bwana, utaona mkono wa Bwana, utaona nguvu zake kwenye biashara yako. We mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Usibebe biashara yako mwenyewe. Umeibeba biashara yako, umechoka. We mkabidhi Bwana Yesu uone. Mkabidhi Bwana Yesu uone. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi biashara yangu, ukatawale wewe Jehova, ukatawale wewe Jehova, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo nakukabidhi. Iwe ni wateja wangu nakukabidhi wewe, ukatawale, ukatawale, ukatawale. Iwe ni mtaji wangu nakukabidhi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakukabidhi mtaji wangu ukatawale, ninakukabidhi mtaji wangu ukatawale Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale Jehova, ukatawale Jehova, ukatawale Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu nakukabidhi ukatawale, nakukabidhi ukatawale, katika jina la Yesu Kristo. Meraba kansho kobo konsa katakaraba, merabo koja katakaraba koja kataka, rabo kozanta kabo rabajita karaba tokoraba, rabo koja kataka jekete kataba, robo shikataka jekete karaba, merabo kojan katakarabo tarabo, rakajoko boko jankataka boraba, yokoja kataka jokobranga, robo kojan katabo kojaka, yokotabasoko brankataka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba kama utaomba tena. Omba kama utaomba tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana. Una idea yoyote, una idea ya biashara, una idea ya maendeleo, una idea 1 2 3 4. We mkabidhi Bwana. We mkabidhi Bwana, mkabidhi idea hiyo. Utaona Mungu atafanya, mipango yako yote itafanikiwa. Mipango yote itafanikiwa, idea yako itafanikiwa. We mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Unatafuta ajira, we mkabidhi Bwana Yesu jambo hilo. Mkabidhi Bwana Yesu jambo hilo, na kila ukifanyacho kitafanikiwa. Mipango yako itafanikiwa juu ya jambo hilo. We mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Ndoa yako inasumbua, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako. Ombea ndoa yako, ombea ndoa yako, ombea ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana ndoa yako, mkabidhi Bwana ndoa yako katika jina lipitalo majina yote. Mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako, mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako, mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako, mkabidhi Bwana Yesu uchumba wako, mkabidhi, mwambie Bwana Yesu, tawala ndoa yangu, tawala, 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 tawala. Endelea kuombea ndoa yako, endelea kuombea ndoa yako, endelea kuombea ndoa yako, endelea Kuombea ndoa yako, mkabidhi Bwana ndoa yako, mkabidhi Bwana ndoa yako, mkabidhi Bwana Yesu ndoa yako, mkabidhi yeye ndoa yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, mkabidhi, mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi ndoa yangu, utawale wewe, utawale wewe, ninakukabidhi ndoa yangu, katawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mipango mtakaopanga kwenye ndoa yenu, hiyo mipango itafanikiwa sawa sana neno la Mungu alilosema katika Mithali 16 mstari wa 3 na hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5. Jambo lote ukilipanga litafanikiwa. Mkabidhi Bwana kwanza, mkabidhi Bwana ndoa yako, mkabidhi Bwana ndoa yako, mkabidhi Bwana ndoa yako. Ukikaa chini na mume wako, ukikaa chini na mke wako, kaa chini na mchumba wako, kila jambo utakalolipanga litafanikiwa. Iwe ni jambo la harusi, mnataka kufunga ndoa, we mkabidhi tu Bwana Yesu, utaona. We mkabidhi tu Bwana Yesu, utaona. We mkabidhi tu Bwana Yesu kwa imani, mkabidhi kwa imani. Trust him, trust him, mwamini, mtumaini, mtumaini yeye naye atafanya. Tumesoma hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you, and he will help you. Commit everything you do to the Lord, trust him and he will help you. Mkabidhi kila kitu ukifanyacho, mkabidhi Bwana, kabidhi uchumba wako, kabidhi ndoa yako, kabidhi, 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 kabidhi ujana wako, binti wako, kabidhi, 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 kabidhi. Mwambie Bwana Yesu nakukabidhi. Commit everything, commit everything you do, commit everything you do, commit everything, commit everything. Mkabidhi Bwana, mkabidhi kila kitu ukifanyacho, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana. Una madeni yamekulemea, una madeni yamekulemea, we mkabidhi Bwana jambo hilo, mkabidhi Bwana jambo hilo, utashangaa atakachokufanyia. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana. Una madeni yamekuzunguka kila kona, utamani hata utoke nje. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukabidhi jambo hili, ninakukabidhi jambo, nimelibeba mwenyewe, nimechoka, nimebeba mwenyewe, nimechoka, nimebeba mwenyewe kwa nguvu zangu na akili yangu, nimechoka. Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Ombea kila eneo, maeneo ambayo nimetaja au maeneo ambayo sijataja. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila ambacho unapitia, we mkabidhi Bwana Yesu. Unapitia changamoto kazini kwako, mkabidhi Bwana Yesu. Unapitia changamoto kwenye eneo la uchumi, mkabidhi Bwana Yesu uchumi wako. Kabidhi, kabidhi, kabidhi. Uchumba wako unapitia changamoto, mkabidhi Bwana uchumba wako. We kabidhi, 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 kabidhi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ninakukabidhi uchumba wangu, ninakukabidhi ndoa yangu, nakukabidhi biashara yangu, nakukabidhi maduka yangu, nakukabidhi kampuni zangu, ninakukabidhi Bwana Yesu, utawale wewe tu, utawale wewe tu, utawale wewe tu, utawale wewe tu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Rankotobokoza katakaya rabokota kajoko bankatabaya rabokota merabakaja katakaya merobokoja katahara jokobokoja kataka rakataka jokobaba rabakataka jakaba rabakatabokoja kata. Mkabidhi mume wako kwa Bwana, mkabidhi mke wako kwa Bwana, wakabidhi, wakabidhi, kabidhi familia yako yote kwa Bwana, kabidhi familia yako yote kwa Bwana. Sema Bwana Yesu, namkabidhi mume wangu kwako, namkabidhi Bwana Yesu, katawale kwenye kila eneo la maisha yake, na namkabidhi Bwana Yesu mume wangu kwako, ukatawale kwenye kila eneo la maisha yake. Omba, omba, mkabidhi mume wako, mkabidhi mume wako kwa Bwana, mkabidhi mke wako kwa Bwana. Kabidhi, kabidhi, kabidhi. Mwambie Bwana Yesu, utawale maisha ya mke wangu, utawale maisha ya mume wangu. Ninakukabidhi Bwana Yesu mke wangu, mtawale, utawale kila kitu chake, tawala roho yake, tawala nafsi yake, tawala mwili wake, tawala kila kitu, tawala kila kitu, tawala, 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 tawala. Ninakukabidhi Bwana Yesu mume wangu, katawale kwenye kila eneo la maisha ya mume wangu, tawala, iwe ni kazini kwake, tawala, iwe ni biashara zake, tawala kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama yangu, usinyamaze kimya. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi mume wangu, utawale kila eneo la maisha yake. Bwana Yesu, nakukabidhi mke wangu, utawale kila eneo la maisha yake, roho yake, nafsi yake, kila kitu tawala, kila kitu tawala wewe, kila kitu tawala wewe. Ninakukabidhi Bwana Yesu utawale, ninakukabidhi Bwana Yesu utawale, ninakukabidhi Bwana Yesu utawale. Tawala, tawala, tawala Jehova, tawala, tawala, tawala Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba baba yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba, si wakati wa kunyamaza kimya.
Ni wakati wa kuomba. Endelea kuombea kila eneo, mkabidhi Bwana kila eneo, kila eneo mkabidhi yeye, kila eneo. Unapomkabidhi Bwana mume wako, mke wako, utashangaa mabadiliko utakayoona kwa mume wako, utashangaa mabadiliko utakayoona kwa mke wako. Mkabidhi baba mtoto wako, utashangaa mabadiliko utakayoona kwa baba mtoto wako. Kabidhi, kabidhi, kabidhi. Mkabidhi mchumba wako, utashangaa mabadiliko utakayoona kwa mchumba wako. Mwambie Bwana Yesu nakukabidhi, Bwana Yesu nakukabidhi kila kitu, wewe mkabidhi. Iwe ni biashara, utashangaa mabadiliko utakayoona kwenye biashara yako. Utauona mkono wa Bwana ukitenda mambo makuu. Utauona mkono wa Bwana ukitenda mambo makuu kwenye kila eneo la maisha yako. Utauona mkono wa Bwana, utauona mkono wa Bwana. Iwe ni watoto wako, mkabidhi Bwana, ombea watoto wako, mkabidhi Bwana watoto wako, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Wataje, wataje, wataje. Sema Bwana Yesu, namkabidhi mtoto wangu fulani, namkabidhi mikononi mwako, namkabidhi mikononi mwako, ukatawale maisha yake. Nini yakukabidhi Bwana Yesu mtoto wangu fulani, iwe anaitwa John, mkabidhi, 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 mkabidhi. Iwe ni Jaden, Jason, mkabidhi. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi Jaden mikononi mwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi Jason mikononi mwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi Vero mikononi mwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi Jefa mikononi mwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi Stani mikononi mwako. Omba namna hiyo, taja majina yao, mwambie Bwana Yesu namkabidhi fulani, taja, iwe ni Eliza, taja, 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 iwe ni Joeli, taja, iwe ni Peter, taja. Sema Bwana Yesu namkabidhi fulani mikononi mwako, iwe ni Sam, taja, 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 taja. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, namkabidhi mtoto wangu fulani mikononi mwako, utawale maisha yao, tawala maisha yao, tawala kila kitu chao, tawala, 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 tawala. Iwe ni wazazi wako, mkabidhi, wakabidhi kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, tawala baba yangu, tawala na mkabidhi Bwana Yesu mama yangu, utawale kila eneo la maisha ya mama yangu, na mkabidhi baba yangu mikononi mwako, utawale kila eneo la maisha yake, utawale afya yake, utawale kila kitu, uchumi wake, utawale Bwana Yesu. Magonjwa yana mamlaka kwa baba yangu, magonjwa yana mamlaka kwa mama yangu, magonjwa yana mamlaka kwa babu yangu, magonjwa yana mamlaka kwa bibi yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale wewe Jehova, ukatawale wewe Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, Bwana Yesu katawale, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova ukatawale, Jehova ukatawale, Jehova ukatawale, Jehova ukatawale, katika jina la Yesu Kristo. Manko katakajekabo rakatakajokobranda. Endelea kuomba, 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 katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wakabidhi wazazi wako kwa Bwana, kabidhi, wakabidhi, wakabidhi. Unaweza ukataja hata majina yao. Kama ni mzee Morris mtaje, mwambie Bwana Yesu namkabidhi mzee Morris mikononi mwako. Kama ni mama yako anaitwa fulani, taja majina yake, mwambie Bwana Yesu namkabidhi fulani mikononi mwako, namkabidhi mama yangu mikononi mwako. Bwana Yesu akaishi kwenye afya njema, kwenye uzima, katika jina la Yesu Kristo. Ukatembee naye, kila mipango aliyopanga Bwana Yesu ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, wakabidhi mikononi mwa Bwana, wakabidhi mikononi mwa Bwana familia yako yote, kabidhi mikononi mwa Bwana. Wafanyakazi wako kabidhi mikononi mwa Bwana. Mabinti wa kazi kabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Vijana wako wa kazi wakabidhi mikononi mwa Bwana. Wataje, ombea, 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 waombee wote, ombee wote, ombea wote, ombea wote, ombea wote, watoto wako waombee, kabidhi hata masomo yao kwa Bwana, kabidhi masomo ya watoto wako kwa Bwana, tabia zao zikabidhi kwa Bwana. We mkabidhi Bwana Yesu tu, utauona mkono wa Bwana. We kabidhi tu mikononi mwa Bwana, kabidhi tu mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Una ujenzi unajenga, we mkabidhi tu Bwana, utauona mkono wa Bwana. Una kiwanja unataka kujenga, we mkabidhi Bwana tu, utaona mkono wake katika jina la Yesu Kristo. Rakataboko jakataba, iwe ni afya yako, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana katika jina lipitalo majina yote. Rakataboko rabajekatakaraba merabakatakajokoboko tabaraba rabokojakatakataraba jita barabo rakatakatakajakatakaraba rakotokojakatakaraba. Nyumba yako yote mkabidhi Bwana, nyumba yako yote mkabidhi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ye Bwana atatenda jambo jipya, ye Bwana atatenda jambo jipya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Twende tukamtwike Bwana Yesu kila mzigo ambao umebeba, mtwike yeye sasa. Sasa na Zaburi ya 55 mstari wa 22. Huu ni prayer point yetu pendwa. Mtwike Bwana Yesu mzigo wako wote ambao umeubeba, naye Bwana atakutegemeza. Kila mzigo uliobeba mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, kila mzigo niliobeba kwenye maisha yangu ninakutwika Jehova, ninakutwika wewe Jehova. Neno la Mungu linasema umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, naye atakutegemeza. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Mtwike Bwana mzigo wako, naye Bwana atakutegemeza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakotokoja katakaraba rabokoja kataka. Endelea kumtwika, endelea kumtwika. Mzigo wa madeni mtwike, mzigo wa madeni mtwike. Usinyamaze kimya mama yangu. Ni mzigo gani ambao umebeba Yesu ambao hawezi kukutoa? Ni mzigo gani ambao umebeba mama yangu Yesu hawezi kukutoa? Hakuna. Iwe ni mzigo wa madeni, magonjwa, hasira, tabia mbaya, we mtwike tu Bwana Yesu. Taja, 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 mwambie Bwana Yesu, ninakutwika mzigo huu, ninakutwika mzigo huu, ninakutwika mzigo huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mzigo uliobeba mama yangu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Umtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Umtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu kila mzigo uliobeba, kila mzigo uliobeba, kila mzigo uliobeba, kila mzigo uliobeba, mtwike yeye, mtwike yeye, mtwike yeye. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni kuomba mpaka kieleweke, ni kuomba mpaka kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Raba kantokota, raba shokotoko kataka, raba shokotoko kataka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Omba, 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 omba. Mtwike Bwana Yesu kila mzigo ambao umeubeba, mzigo, mzigo, mzigo wote ambao umeubeba, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Uwe ni mzigo kwenye biashara yako, uwe ni mzigo kwenye ndoa yako, mzigo kwa watoto wako, mzigo kwenye masomo yako, mzigo kwenye afya yako, mzigo kwenye eneo lolote la maisha yako. Mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nakutwika mzigo huu, nimehangaika nao, nimehangaika nao. Ukiubeba huo mzigo unaweza ukakuta hadi moyo ukakosa amani, ukashangaa umebeba huo mzigo mpaka ukapata hata magonjwa. Achana na huo mzigo, upeleke kwa Bwana pale msalabani. Mtwike Bwana Yesu, utoe kwa Bwana Yesu hapo msalabani, tu hapo msalabani huo mzigo, iwe ni mzigo wa dhambi. Ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Endelea kumtwika Bwana Yesu mizigo yako, endelea kumtwika Bwana Yesu mizigo yako, endelea kumtwika Bwana Yesu mizigo yako. Kila mzigo uliobeba, mzigo wa magonjwa mtwike, magonjwa kila aina we mtwike. Mwambie Bwana Yesu, nakutwika pressure hii, nakutwika magonjwa haya, nakutwika headache hii, nakutwika asthma hii, nakutwika, nakutwika, nakutwika kila magonjwa ambayo umebeba, mtwike Bwana Yesu. Kila magonjwa ambayo umebeba, mtwike Bwana Yesu. Iwe ni uvimbe, beba huo uvimbe, mtwike Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nakubebesha uvimbe huu, nakutwika uvimbe huu, nakutwika, nakutwika Bwana Yesu uvimbe huu. Chochote ambacho kinakusumbua, mzigo wote ambao unakusumbua, iwe kwenye afya yako, beba huo mzigo, mtwike. Fanya ishara kumtwika na huo mzigo unaondoka. Fanya ishara kumtwika na huo mzigo unakuachia, unakuwa huru. Mtwike tu Bwana Yesu. Yeye ndiye aliyekufa pale msalabani akabeba mizigo yako yote. Aliyekufa pale msalabani Yesu Kristo peke yake. Huyo ndio aliyebeba mzigo yako yote, sio Innocent wala mtu mwingine yoyote. No, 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 no. Hapana, hapana. Innocent hawezi kubeba mizigo yako, wala mchungaji fulani hawezi kubeba mizigo yako, wala nabii fulani hawezi kubeba mizigo yako, wala mtume fulani, wala mwinjilisti fulani. No, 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 no. Wala padri fulani, hapana, hapana. Wala rais hawezi kubeba mizigo yako. Yupo Mungu ambaye anaweza kubeba mizigo yako, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako. Peleka mzigo wako kwake, peleka mzigo wako kwake. Yeye mwenyewe anasema kwa kinywa chake, njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Peleka mzigo huo kwake, peleka mzigo huo. Unasumbuliwa na magonjwa ya mgongo, wewe mwambie tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakutua, natua, natua.
Mzigo huu kwako, natua mzigo huu kwako katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yako imekuwa uielewi, ndoa yako kila siku ni maumivu. Peleka huo mzigo kwa Bwana, peleka huo mzigo kwa Bwana, peleka huo mzigo kwa Bwana. Umebeba mzigo wa ulevi, umebeba mzigo wa shalati, uzinzi, tamaa mbaya, wivu, hasira, fitina, faraka na kadhalika. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Ranto kobra kajo kobra nkanta karaba, katika jina lipitalo majina yote. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Peleka kwa Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakataka boko rabajata morabakata boko rabajita karobozanta kaba meraba konto koja kata karaba rabosha kata karabashaka rakataka joko brankataya, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutoa mzigo kwa Bwana. Toa kila mzigo ambao umebeba. Sasa na hiyo Zaburi ya 55 mstari wa 22, kila mzigo ambao umebeba, mzigo umekulemea, toa kwa Bwana Yesu. Mzigo ambao umekulemea, taja jina lake huo mzigo, peleka kwa Bwana, peleka kwa Bwana, peleka kwa Bwana. Peleka kwa Bwana huo mzigo, peleka kwa Bwana huo mzigo, kila mzigo uliobeba mama yangu, kila mzigo uliobeba baba yangu, peleka kwa Bwana Yesu, mtwike yeye, mtwike yeye, mtwike yeye, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakutwika mzigo huu, ninakutwika mzigo huu, ninakutwika mzigo huu. Roho za kukataliwa, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Kuchukiwa bila sababu, mtwike Bwana Yesu. Kukataliwa, mtwike Bwana Yesu. Chochote we mtwike, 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 mtwike. Watoto wanakuumiza kichwa, huo mzigo beba, peleka kwa Yesu. Yesu ndo anaweza kubeba mambo kama hayo, sio wewe. Mume wako amekushinda, beba mzigo upeleka kwa Yesu. Mke wako anasumbua, beba mzigo upeleka kwa Yesu, mkabidhi Yesu, mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi. Swala la ajira limekuwa linakuumiza kichwa, beba mzigo huo peleka kwa Yesu, peleka kwa Yesu. Biashara yako inakuumiza kichwa, beba mzigo huo peleka kwa Yesu, beba mzigo huo peleka kwa Yesu. Ndugu zako wanakuumiza kichwa, beba, peleka kwa Yesu, beba, peleka kwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Beba mzigo peleka kwa Yesu, beba mzigo peleka kwa Yesu, beba mzigo peleka kwa Yesu. Kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, peleka, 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 peleka. Mwambie Bwana Yesu, natua mzigo huu. Fanya ishara ya kutua, fanya ishara ya kutua. Tua mzigo huo, tua mzigo huu, usibebe mwenyewe mama yangu, baba yangu, usibebe mwenyewe. Tua kwa Bwana, tua kwa Bwana, mkabidhi Bwana, mtwike Bwana, mtwike Bwana. Sasa na neno lake katika Zaburi ya 55 mstari wa 22, mtwike, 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 mtwike. Utashangaa, utashangaa mpenyo utakaouona kwenye kila eneo la maisha yako. Utashangaa breakthrough utakayoiona kwenye kila eneo la maisha yako. Utashangaa huo mpenyo utakaouona. Utashangaa huo mpenyo utakaouona. Utashangaa huo mpenyo utakaouona kwenye kila eneo la maisha yako. Uendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usitoke kwenye maombi haya na mzigo hiyo. Usitoke kwenye maombi haya na mizigo hiyo. Usikubali kuondoka kwenye maombi haya na mizigo hiyo. Usikubali kuondoka kwenye maombi haya ukiwa umebeba watu kwenye moyo wako. No, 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 usikubali. Usikubali, usikubali. Mtue kwa Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Utoke kwenye maombi haya ukiwa na amani. Utoke kwenye maombi haya ukiwa mwepesi. Utoke kwenye maombi haya mwili wako ukiwa huru. Wewe mtwike tu, mtwike, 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 mtwike. Mtwike mzigo huo Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu mzigo huo katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Orankatakaraba yokozita bokonta barodo yakajakata baroba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Come on, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, come on, come on, come on. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba mama yangu, endelea kuomba. Omba baba yangu, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, hakuna kulala. Usilale mama yangu. Amka omba. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Ushindi wetu unapatikana magotini. Ushindi wetu unapatikana magotini. Omba, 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 omba. Mkabidhi Bwana Yesu, mbebeshe mizigo hiyo. Mbebeshe yeye aliyekufa pale msalabani. Mbebeshe yeye. Yeye ndo ana uwezo wa kubeba. Hakuna ndugu yako atakayekusaidia kubeba mizigo hiyo, lakini yupo Yesu Kristo. Hakuna ndugu yako atakayekusaidia kubeba mizigo ya madeni, kubeba magonjwa hayo. No, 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 no. Lakini yupo Yesu Kristo. Yupo Yesu Kristo aliyeubeba msalaba. Yupo Yesu Kristo aliyeubeba msalaba. Yeye atabeba magonjwa yako yote. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu. Atabeba changamoto zote kwenye biashara yako. Atabeba changamoto zote kwenye ndoa yako. Atabeba, atabeba, atabeba. Ni wewe tu kumkabidhi, ni wewe tu kumtwika, ni wewe tu kumbebesha mizigo hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Manto kobradara jeketebe koto boshoto rakataboko jakataba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, nakutwisha mizigo hii, nakutwisha mizigo hii katika jina la Yesu Kristo. Uwe mwepesi kuanzia sasa, uwe mwepesi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kukiri ushindi wako. Sasa mimi niko huru, mimi niko huru, mimi nipo huru, nipo huru. Mizigo yote nimeitua kwa Bwana. Mimi nipo huru, mimi nipo huru. Mizigo yote nimetua kwa Bwana. Kiri namna hiyo, sema mimi nipo huru, nipo huru, nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana. Mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie nipo huru, nipo huru, nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana. Mimi nipo huru, nipo huru, nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana. Mimi nipo huru, mimi nipo huru, nipo huru, nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana. Mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru. Magonjwa yote nimetua kwa Bwana. Changamoto zote nimetoa kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe endelea kuomba namna hiyo, kiri namna hiyo, kiri namna hiyo. Sema mimi nipo huru, mimi nipo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nipo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nipo huru kwa jina la Yesu Kristo. Nipo huru mbali na magonjwa, nipo huru mbali na mateso, nipo huru mbali na madeni, nipo huru mbali na kukataliwa, mbali na mafarakano. Nipo huru, nipo huru, nipo huru. Kiri namna hiyo, kiri namna hiyo, kiri namna hiyo, kiri namna hiyo, kiri namna hiyo. Sema mimi nipo huru katika jina la Yesu Kristo. Sasa mimi nipo huru, nipo huru, nipo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nipo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nipo huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kiri namna hiyo, sema mimi nipo huru, mimi nipo huru. Kiri ushindi wako, kiri ushindi wako. Usinyamaze kimya, kiri ushindi wako, kiri ushindi wako. Kwenye ndoa yangu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Kiri namna hiyo, sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru. Mimi nimeponywa, nimeponywa, mimi ni mzima, ni mzima, ni mzima. Nimeponywa, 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 mimi ni mzima. Kiri ushindi wako, kiri ushindi wako. Sema mimi nina kazi, nina kazi, nimeajiriwa, nimeajiriwa, nimeajiriwa. Sema mimi nimepata mtaji, nimepata mtaji. Kiri, kiri ushindi wako, kiri chochote ambacho ulichokuwa unakiomba. Kiri, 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 kiri. Kiri amani kwenye ndoa yako. Sema ndoa yangu ina amani, biashara yangu inafanikiwa, biashara yangu inafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ushindi kwenye biashara yangu, ushindi kwenye masomo yangu, ushindi kazini kwa mume wangu, ushindi kazini kwa mke wangu, ushindi, ushindi, ushindi kwenye kila eneo la maisha yangu. Kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi, kiri ushindi kwa kinywa chako. Endelea kukiri ushindi, endelea kukiri ushindi, endelea kukiri ushindi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri ushindi, endelea kukiri ushindi. Sasa mimi niko huru, mimi niko huru, sitaachika katika jina la Yesu. Ninakataa kuachika kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nipo huru, kibali cha Kristo kiko juu yangu. Mimi hakuna kazi ambayo nitakayoomba atakataliwa, nakataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru, nipo huru, nipo huru. Hakuna interview nitakayoenda nitakuwa rejected katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mkono wa Bwana uko juu yangu, kwa maana Yesu ameniweka huru, kwa maana Yesu amenipatia hitaji la moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahusiano yangu yatakuwa yanavunjika vunjika, mimi sitarudi nyuma katika maisha yangu ya wokovu. Kiri ushindi katika kila eneo la maisha yako, endelea kukiri ushindi, endelea kukiri ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sitarudi nyuma kwenye ndoa yangu, sitarudi nyuma kwenye uchumba wangu, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma kwenye afya yangu, sitarudi nyuma kwenye maisha yangu ya wokovu, sitarudi nyuma, biashara yangu haitarudi nyuma, uchumi wangu hautarudi nyuma, watoto wangu hawatarudi nyuma kwenye masomo yao, sitarudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana amenikomboa, kwa maana Bwana ameniweka huru katika jina lipitalo majina yote. Kwa maana Bwana ameniweka huru, kwa maana Bwana ameniweka huru katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Asante Jehova. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu kwa kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, kufanya kila mipango ambayo umepanga ifanikiwe. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Mshukuru Bwana chochote ambacho umemkabidhi, mshukuru Bwana Yesu. Ninasema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Asante Bwana Yesu kwa kufanya jambo jipya. Asante Bwana Yesu kwa kutawala kwenye kila eneo la maisha yangu. Asante Bwana Yesu, chochote ambacho tumeomba, mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante kwa kutawala kwenye kila eneo la maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kufanya jambo jipya kwenye kila eneo la maisha yangu. Asante Jehova, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Yesu nasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Yesu asante, asante, asante Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Yesu asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante katika jina lipitalo majina yote. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu Asante, nasema asante Bwana Yesu kwa mambo makuu ambayo umetenda. Asante Bwana Yesu kwa kunitua mizigo. Asante Bwana Yesu kwa kunitua kila mizigo ambayo nilikuwa nimebeba. Asante Bwana Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Yesu asante kwa kunitua mizigo ya kila aina ambayo nilikuwa nimebeba. Asante Bwana Yesu kwa kunitua mizigo ambayo nilikuwa nimebeba. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, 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 katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Sema asante Jehova, asante Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunitua mizigo hiyo niko nimebeba. Asante, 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 katika jina la Yesu Kristo.